Hello, hello ndugu watazamaji, tunawasalimu mahali mlipo. Kwa siku ya leo tumewaletea kijana mzuri, mkarimu, anapendeza kwa sasa. Acha tujitambulishe. Nani kaka yetu?
Ya, naam, asante sana. Mimi naitwa kwa majina naitwa MX Pro, ni producer from Buja Record.
Yeah.
Nashukuru sana kwa kunitembelea ofisini na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki.
Yeah.
Naam, naam. Yep.
Tumeona umependeza.
Thank you, nawe pia umependeza vile vile.
Yani wewe kaka sijui yani unatoka from America au Burundi?
Kweli. No America, I'm Burundi.
Yeah.
Yeah.
Umependeza kwa kweli.
Na mimi nashukuru pia nawe unapendeza.
Asante.
Yeah, you are queen.
Ndugu watazamaji, kwa kweli mfanye subscribe, comment, share ili muwe wa kwanza kupokea vipindi vyetu.
Yeah.
Kwa majina unaitwa
Kwa majina kama vile nimesema mwanzoni, mimi naitwa MX Pro.
Yeah.
Jina ya Kirundi ama mazina mavukano ndio niitwa Barakamfiti Emmanuel.
Yeah.
Yeah, na mimi kama vile nimezungumza ni producer wa Buja Record. Yeah, ni studio yetu ya hapa Burundi, mnaifahamu na waimbaji wote ama wasanii wote wanaifahamu ya kwamba ni studio ambayo inapatikana nchini Burundi na inafanya kazi vizuri.
Yeah. Yeah, tumemkuta kwenye biro vyake, mnaona kama ni vizuri tena, pamependeza kabisa, mnaona kama mambo ni safi kabisa.
Yeah. Yeah.
Kazi za Buja Record zikoje?
Thank you. Mimi naamini ya kwamba Buja Record kila mtu anajua, maana ni studio ya zamani, si studio mpya.
Yeah. Yeah.
Ni studio ambayo imefanya vizuri, imerekodi wasanii wengi, imerekodi Diamond, imerekodi Alikiba from Tanzania, imerekodi Dimpoz.
Yeah.
Tukipitia wasanii wa hapa kwetu Burundi, Buja Record studio yetu imefanya kazi na wasanii naweza nikasema wote. Fariaz, Big Fariaz, Lolilo, Sat B, wengi wamepitia. Yani kila mtu msanii wa Burundi au mkaji wa Burundi, kama ni msanii wa gospel awe mziki wa profane, anatambua vizuri Buja Record ni studio mama, ni studio ambayo inafanya vizuri na wasanii hivyo.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah. Kwa kweli wakina Fizo, wakina Fariazi, wakina Kidumu, wakina Diamond kama vile zamani vilikuwepo na hivyo wangali wanakuja kwenye Buja Record.
Naam. Yes. Wow. Naam. Naam. Mimi naamini enzi zile ambapo tulikuwa tuna uzoefu huo, tulikuwa tunatumika na Liza Classic, ni yeye mwalimu wangu ambaye alinifundisha muziki, na sasa hivi Liza Classic ndiye producer wa Diamond kwa sasa Tanzania.
Yeah. Yeah.
Kipindi hicho tulikuwa wote, lakini bado mimi hapo nilikuwa bado mwanafunzi, na kipindi hicho tulipokea watu wengi.
Yeah.
Naamini kulitokea mistake fulani mwaka wa 2015, kama sijui kama ulikuwepo. Yaani nikikuangalia bado mbichi mbichi hivyo, unaona, bado mbichi mbichi.
Zamani sana. Yeah.
Hapo sisi tulikuwepo na kulitokea mistake fulani tu, tukakuwa kama tumechomoka nje ya nchi, lakini baada ya hapo tumerudi, ndo nimerudi nikasema no, Buja Record ni studio mama, ni studio ilikuwa nafanya vizuri, inabidi tuliamshe, na Mwenyezi Mungu amesaidia, tumeliamsha vizuri, na kwa sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu sababu wasanii wanaanza kuja, wa Bface wamesha rekodi, wa Mkombozi sasa wamesha rekodi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Naamini ya kwamba itachukua ile movement ya zamani, lakini kusudio langu mimi Buja Record ya zamani inabidi nizidishe, izidi ile ya zamani.
Yeah.
Yeah.
Nakubali kabisa sababu tunasikia kazi za Buja Record ni kazi nzuri kabisa.
Naam. Cool. Naam. Yeah.
Sisi tumewafuatilia kabisa kwenye mtandao tukasema lazima tuwafuate ili tuwaulize faida ya Buja Record ni ipi?
Yeah. Naam. Faida ya Buja Record kwanza, faida yake ya kwanza nchini kwetu Burundi, ina support wasanii.
Yeah. Yeah.
Ndo faida ya kwanza kabisa. Maana Buja Record ni studio kwanza haina upendeleo, haina ubaguzi.
Yeah.
Eti huyu ni mtu anaimba gospel au nyimbo za kanisani tumbague. Buja Record ile ile una ubaguzi. Kuna wengine wanasema hii studio yangu itafanya gospel music only peke yake.
Yeah.
Lakini sisi hatuna huo ubaguzi. Tunafanya studio yetu kama studio mama. Yeah, uwe msanii wa kanisani utarekodi. Uwe msanii wale wasanii kama wasanii utarekodi peke yake.
Yeah. Kama vile wewe jinsi uko msanii.
Tena unajisikia vizuri. Ya, mimi ni msanii na mimi ni producer.
Yeah.
Japo mimi niko hivi lakini natumikia makanisa na wale makwaya, makorale na wafanyia kazi vizuri, na tunawachia space nzuri sana ya kufanya kazi na najisikia furaha.
Yeah.
Kwa hiyo maana ya kwanza, Buja Record ina support wasanii, inakuza muziki wa wasanii, na Buja Record pia inaongeza muziki wa wasanii kupandisha mbele.
Yeah.
Na maana ya mwisho kupitia nchi, umana wetu, Nchi pia tunaisogeza kimaendeleo.
Mm.
Unajua mziki ukiendelea mbele na nchi inaendelea.
Yeah.
Fikiria Tanzania. Tanzania imeendelea mbele, si kwamba Tanzania ni kubwa inafanya maajabu yoyote, no. Mziki wake umeukuzika sana.
Yeah.
Diamond ameukuza, Harmonize wameikuza, na sisi hapa nchini kwetu Burundi tunashukuru sana sababu Big Farious, Lolilo, Kidumu, Legendi wanaikuza sana.
Yeah.
Ina maana nchi ikijulikana ina wasanii wakubwa wenye uwezo, nchi pia inajulikana. Kwa hiyo kama studio sisi Buja Record tunazidi kufanya kazi nzuri na watu wanaipenda na inavuka nje ya nchi.
Mm. Yeah. Yeah.
Burudani zetu zinasikika hata kwenye nchi yoyote. Ukiwa Ulaya unaosikia, ukikuwa hata Amerika USA unaisikia, ukikuwa mashariki za kusini huko Afrika DCD unaisikia.
Yeah. Yeah.
Ina maana inapana sifa nzuri kwa nchi. Kwa hiyo tunasema maana ya Buja Record inajulisha nchi yetu na inakuza pia wa vijana na wanapata kazi kupitia mziki.
Mm. Yeah.
Naam.
Kuhusu promotion, kuhusu waimbaji au
Promotions. Yeah. Wow.
mnaipendeleaje au mnaifanyia kazi gani?
Kuhusu sisi promotions, unajua promotion kwanza inatokana na mambo mawili.
Mm. Yeah.
Wakati studio ndo kianzilishi au mwanzo. Kama studio inaanza, watu au tuache studio tu, kazi yoyote inapoanza, watu wanaanza na promotion.
Mm. Yeah.
Ina maana promotion ya studio, kama leo msanii akihitaji leo, tunaona kama analeta uzembe, lakini tulianzaga zamani kwa promotion. Maana tukikwambia hata promotion ya kwanza Buja Record tulikuwa na rekodi hata kwa 10,000 zamani, miaka za 2018 kumi na ngapi, tukapanda 20, tukapanda 50, 50,000, tukapanda laki, mpaka sasa hivi tunakuwa na bei yetu ambayo inajulikana.
Yeah. Ah, zamani sana. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo promotion tumeshazitoa sana.
Mm.
Yeah. Sema tu hapa karibuni ya mwaka, unajua mwaka unapomaliza na kuanza mwaka ni lazima kampuni yoyote ipane promotion.
Mm. Yeah.
Tajifikiria. Kwa hiyo naamini ya kwamba ipo siku wazidi kutuangalia mafans wa tuseme wateja wetu waimbaji.
Yeah.
Karibuni hapa katika mwezi huu wa Disemba tutapana promotions. Nawaza tutafurahi sana.
Yeah. Tutakuwa wamoja wamoja, tutakuwa wa kwanza.
Yep. Yep. Be welcome.
Yeah, thanks.
Yes. Yeah.
Tunataka kuwauliza kuhusu tatizo au shida.
Naam.
Shida ipi?
Yep.
Au kuna vifao Buja Record inaandaa nini kuhusu wafanzi au wapiga mziki, vitu gani Buja Record inaandaa kwa sasa?
Maandalizi ya Buja Record katika mwaka huu hatuna mengi sana.
Mm.
Sisi nia yetu ni kukuza mziki wa Burundi uendelee mbele, ubadilike, uchange.
Yeah. Yeah.
Ya namna. Unajua wasanii wa zamani walipofikiria, watu wengi wanakuambia mziki wa Burundi mbona uko huko tu bado nini na nini nini.
Mm.
Yale ndio vitu sisi tunagombanisha kama Buja Record tuyafute.
Mm.
Ina maana tunataka tulete maendeleo, wasanii wa Burundi wasikuwa wanaweta wasanii hawabadiliki.
Mm.
Yani msanii wa Burundi ukimuongelea watu wanaona kama ni komedi. Sisi hatutaki kama komedi, tunataka watu wafikirie kama kazi.
Yeah.
Na tunasikilia msanii wa Burundi akisikika, tumuone msanii wa Burundi ana nyumba nzuri, ana gari, ana familia, anatunza, yani yuko vizuri kilook, yani ukimtizama unamuona vizuri.
Yeah. Yeah.
Pia isiwe tu kiluki, asivai vizuri afu ndani ukienda muangalia amepigika.
Amepigika.
Hiyo ndo tunagombania sana.
Yeah.
Kwa hiyo sisi vision yetu tunataka msanii wa Burundi aendelee mbele, aendelee mbele na apate pesa kwenye muziki wake.
Yeah. Yes.
Ina maana akipata pesa kwenye muziki wake, nawaza hapo tumekuza na tutakuwa tuna maana sana.
Yeah.
Yeah.
Mnamsapoti kivipi ili akuze na apate pesa? Sababu wasanii wengi ni wasanii, lakini ukienda kuangalia mfukoni wamepigika kabisa.
Naam.
Mnafanya nini kuhusu mziki wao ili wapate wasonge mbele?
Unajua dadangu, muziki au kazi yoyote kuendelea mbele ni mtu binafsi.
Mm. Yeah.
Mtu asikwambie mtu eti ya maendeleo itapitia kwa Emi au kwenye Buja Record. Mimi Emi.
Yeah, sababu kidogo kwanza, sababu wanasema ukitumikia kwenye studio kali wanakufanya promotion, sababu ile nyimbo yako wanafika wanaipromo vitu kama hivyo, sababu ifike mbali na ipate ma views nyingi.
Yeah. Naam. Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Nyinyi mnavifanyaje?
Sisi kwa kupush muziki mbele, unajua kila mtu ana style yake.
Yeah.
Ya, kila mtu ana formula yake. Kuna wengine wana push mbele kwa kuboost, kuna wengine wana push mbele muziki wao.
Yeah.
Kuna makiki nyingi, kiki nyingi.
Yeah.
Ya. Lakini mimi nawaza kitu kikubwa ni kufanya muziki kuwa job.
Yeah.
Ndio tulikuwa tunazungumzia. Kama tukifanya muziki kuwa kazi nzuri, ina maana mtu kuwa kazi imgharimu, inabidi kwanza aiheshimu.
Yeah.
Ila unasikia eh? Inabidi mtu aheshimu kazi yake.
Ndiyo.
Kama uko msanii, heshimu kazi yako ya usanii. Kama uko producer, kwanza jitambue kama mimi ni msanii, mimi ni producer.
Yeah.
Ya, afu baadaye ipende kwanza, weka bidii. Na kitu kingine ambacho kimefelisha watu ni kusipokutia mitaji kwenye kazi zao.
Yeah.
Hapa kuna uwezekana msanii anaweza kafika studio unamwambia, oya bro, naona unajua imba vizuri, unajitahidi. Je, unaweza ukafanya kitu gani ili muziki wako uendelee?
Yeah.
Anakuambia, mimi na kipaji tu. No, kipaji tu kina sehemu yake.
Yes.
Inabidi kuweka mtaji, kuitafutia hela.
Yeah.
Lakini wasanii hapa Burundi sana sana wanategemea nje. Wanategemea mtu mwenye Ulaya msapoti, amuingizie hela, eti fanya video. Ah bro, ukizoea kulishwa hutokomaa. Lakini ni vizuri tafuta hela sehemu popote, weka, lipa studio, fanya promotion kivyako, muziki utaendelea mbele.
Yes. Ukizoea kulishwa hauwezi ukatoka.
Huwezi ukatoka, huwezi ukakua.
Au kwa kitu ni kakali.
Ya, naam.
Yeah, ungekurudilia hema, kwa kitu ni kakali.
Mtu akizoea kulishwa, unaletewa kama kifaranga cha kuku, ya unalishwa, unazoea kulishwa kama kitoto cha ndege hivyo, hutokuwa.
Eh, yeah. Ndiyo. Yeah. Kabisa.
Inabidi wakuache wewe mwenyewe. Hata mzazi, hata wazazi wetu kuna kipindi wanafika wanasema, unajua mwanangu, umekuwa umeshaeneza miaka 18, inabidi ujitafutie.
Tafute ufanye kazi. Yeah. Ndiyo.
Mzazi kama alikuwa anakununulia vitu fulani, vitu fulani, vitu fulani, mafuta nini na nini, anakwambia bro, hivi unataka ujitegemee.
Yeah.
Na kuna wengine wazazi wanakuambia mimi mwenyewe kama unashindwa kujitafutia kazi, nitakutafutia. Anakutafutia. No, si kwamba nakuchukia.
Yes.
Kuna wengine wazazi wanafanya vitu serious. Anakuambia unajua bro, umekuwa. Kama ni mwanaume anamwambia unajua nitakutafutia guest au house, nyumba ya kupanga, nitakupangia.
Yeah.
Baada ya hapo anamwambia unajua mwezi wa kwanza na kuanzia na kulipia. Lakini baada ya hapo unaanza kujilipia. Hapo hapo, yani si kwamba anachukia mzazi, mtoto anamfanya mtoto awe na akomae.
Yeah. Akomae.
Na hicho hicho ndio inaweza nikashauria wasanii.
Yeah.
Inabidi tunaweza kuwa na kipaji hapa kwetu nchini Burundi, lakini tusitegemee misaada.
Yeah.
Misaada kwanza inadharau.
Yeah.
Mtu leo atakusaidia, kesho atakayozungumza utakimbia.
Kweli.
Unajua bro, yule yuko vile sababu yangu mimi.
Ndiyo.
Sijui unanielewa vizuri.
Nakuelewa.
Na mtu ukizoea sana kupewa, unakuja studio unakupatia muziki wa bure, unaenda kwenye nini mambo yote bure, sio kazi tena hiyo. Inabidi kazi uifanyie mtaji, iongezee bidii, uamke mapema, fanya tizi, fanya mazoezi sana, kazi itakulisha. Na ndio maana napenda kushauria wasanii wa Burundi, tupende kazi kwanza ya usanii na tupendane pia na tuitilie mitaji.
Yeah.
Kama tuitilie mitaji tutazidi kuwa vile vile. Kwa mfano, wasanii si wa wengi hapa nchini Burundi, ukimwambia nionyeshe milioni 10 hapo hapo bila kutembea, au nionyeshe kwenye benki yako unatembea na milioni 10, au nionyeshe bla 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 vitu vingi.
Kabisa. Yeah. Ndiyo.
Ni mauzo ni marefu. Nionyeshe muziki wako, au muulize muziki wako una budget wa ngapi?
Yeah.
Muulize kila msanii hapa Burundi, muziki wako unaofanya una budget wa ngapi?
Yeah.
Japo sizungumzii budget mkubwa, asema hata basi laki. Bwana, muziki wangu mimi una laki. Je, mtanisaidia kwa hiyo laki? Si kwamba ufike kwenye sehemu ya studio, ufike kwenye maredio za promotion, ama ufike mbele ya watu wanakuambia una mtaji ngapi kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, waambie watu hamna chochote.
Yeah.
Ina maana haupo serious, haupendi kazi yako.
Yeah.
Naam.
Tunakushukuru sana kwa kutukubalia tukuoji na kutupokea kwenye Buja Record.
Yes sir. Yeah. Buja Record Studio. Yeah.
Tunashukuru sana kiukweli.
Thank you. Thank you.
Utaweza shauri kubwa au moja kwenye wa producer wenzako?
Unajua wa producer wenzangu kwanza mimi nawapenda sana.
Yeah.
Mimi mtu nikimsikia ni producer mwenzangu na nampa heshima yake. Maana ni mzazi mwenzangu, ni mganga mwenzangu.
Yeah.
Sisi ndio tunafanya muziki uende mbele.
Ay.
Na hivyo hivyo napenda kwanza kushauria kwanza wasanii.
Yeah.
Kabla sijapata support kwa Kwa wenzangu maproducer au ujumbe wowote, inabidi wasanii wa Burundi kwanza tupende watu ambao wanatufanya tuwe.
Yeah. Ndio. Ndio.
Unajua kuna wasanii wengi sana hapa, akikuwa mdogo underground anakuja kweli anakulilia na kupatia mapromise mengi, anakuambia mambo mengi sana, lakini wakati unapomkuza kama producer, mimi nikichukua msanii anapokuwa sasa anaanza kusawishishwa na wengine,
Ndio. Hata kukumbuka tena.
Wanamwingia, unasikia, "Mimi siwezi rekodi tena kwa ile studio, ile studio ni feki. Kwanza ile producer hajui."
Yeah.
Hajui, lakini usisahau yeye ndiye amekutoa kama umejulikana ni yeye.
Ndio. Yeah.
Unaona? Studio za Burundi hazina quality. Hazina quality, lakini hizo zenye unatafuta za, unajua kuna wasanii wengine wananikera ma.
Yeah.
Unakutisha msanii hapa anatoka anaenda rekodia nchi za nje.
Za nje. Anawacha nyinyi wakali hapa.
Sijui unasikia? Anaacha mimi Emi, yeah.
Wakali wa show. Yeah.
Anakuambia hapana, muziki wa Burundi bana, tunataka quality, tunataka quality. Lakini je, muulize hivi, umetoka na quality ya huko Tanzania, umetoka quality na hiyo ya Nigeria?
Yeah.
Umetoka na quality ya hapa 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 nchini kwetu Burundi.
Ndio.
Kwa hiyo turizike na vya nyumbani, tuvisapoti na tupende wa nyumbani.
Ndio. Yeah.
Kama kweli mimi naambiaga watu, ukipenda muziki wa Burundi uende mbele. Pale uende ulipe milioni malaki kwenye nchi jirani ili upate quality.
Yeah.
Kwa nini usimchukue producer ambaye aliyekuinua, ambaye alikufanya uwe producer, ukamtoa, unamwambia unajua bro, kuna vitu fulani nimesikia haufikii.
Yeah.
Nataka nikulipie uende Ulaya ujifunze hiyo quality, ukuje hapa Burundi ili ufanye quality nyingi, sio mimi peke yake.
Usikii. Yeah. Ndio.
Ndio msaada. Lakini utasikia mtu anaponda. Unaponda mtu alikufanya uwe. Hicho ni cha kwanza. Ina maana wasanii wa Burundi tujikosoe, tupende kwanza muziki wetu na tuheshimiane.
Yeah.
Tutoe heshima kwa watu ambao walitufanya tuwe.
Ndio.
Kwa wenzangu maproducer, kama shauri, tuchape kazi na tufanye muziki kama kazi na tuupende pia na tuutie pia mtaji.
Yeah. Yeah.
Tutie mtaji na tufanye kazi sio za njaa.
Mtaje. Yeah.
Unaona mtu wa producer wengi naweza nikazungumza.
Yeah.
Unaweza kukuta anafanya muziki ndio ni kimaisha, lakini tusiushushe tena chini sana.
Ndio.
Tusamanishe kazi yetu, tuionyeshe kama ni kazi kweli. Producer hapa nchini kwetu Burundi, naweza nikataka producer afike nyimbo moja, ndio mimi la yangu kama mimi Emi Pro.
Yeah.
Tufanye nyimbo kwa milioni basi. Nyimbo moja milioni. Nyimbo mbili milioni 2. Mu miaka 5 utakuja jikuta sisi wa producer tumebadilika, tumejenga, tumenunua magari.
Ndio.
Lakini kwa bahati mbaya tena kwa huruma sana, utakutanisha, jiulize maproducer wetu wa zamani, utakutanisha bado maisha yao iko chini.
Ndio.
Na mpaka sasa hivi na sisi pia bado chini. Tutaendelea vipi? Tuukuze, tupandishe muziki wetu uwe na vareri. Ya.
Haya, asante sana Mpro.
Naam.
Na utaweza waambia wapenzi watazamaji wa icubahirotv kuwakaribisha kuangalia TV yetu, waambie wafanye subscribe, waambie wafanye comment, share ili kao.
Wa. Ya. Naam. Yes. Unajua kenye nimeongea, chenye ningeongea umeshakiongea. Maana ningewaambia tu
Yani na wewe Mpro unaweza waambia.
ya mimi naweza nikawaambia, lakini nikukumbushia.
Yeah, wapende. Yeah, okay.
Unajua mbele ya kuzungumza kwanza kukaribisha watu, acha kwanza niwashukuru.
Yeah. Asante.
Unajua sababu gani washukuru? Ndio hayo tuko tunazungumza.
Ndio.
Muziki wa Burundi inabidi kwanza tuupende.
Yeah.
Tuupende, tuitilie mitaji, tusaidiane, tuonyane.
Kabisa. Ndio.
Kama mwenzako anaanguka kwenye makosa unamwambia bro, huku kuna unaelekea ni pabaya.
Ndio.
Fanya hivi, fanya hivi. Kitu kingine nataka kueleza, unajua kuna watu wengine wanaishi kwa kuchekana tu, kwa kicheko.
Ndio.
Yaani wako pale ufanye mabaya wanapata habari.
Sana.
Lakini ukikuwa serious hawakusupport, hawafanyi mambo yako. Fikiria tu kidogo. Unapoposti vitu vyenye havieleweki kwa watu, matusi au vitu fulani, ndio watu wana comment, ndio watu wanafanya nini.
Ndo kweli kabisa. Ndio.
Lakini ukifanya mambo ya serious, watu wana, yani kama tuseme sijui ni wivu, sijui ni nini.
Kuwa serious. Yeah. Wanakuona kama ndio.
Lakini hapo nataka zungumza nini? Unajua mambo ambayo yenye icubahirotv ambayo mmefanya kwangu kwanza, Emi, na mmefanyia Buja Record, mmetoka nyumbani.
Yeah. Yeah. Ndio.
Mmeacha kazi zenu,
Ndio.
mnatupigia simu, mnatuambia jamani tunataka kipindi.
Ndio.
Mi si kwamba ya kwamba si kusema Emmy au Buja Record tuzisifu, lakini acha kwa tupongeze sifa zenu, sababu hiyo roho si TV nyingi. TV nyingi ndio zinaomba wao wawatafute, wanasahau kwanza jukumu.
Ndio.
Unajua TV au journalist kazi yake ni yeye kutafuta habari, si habari zimtafute.
Yeah. Ndio. Yeah.
Sijui unanielewa vizuri.
Nakuelewa sana.
Sasa Burundi
Tuko tunasahau kazi zetu.
kuna mambo mengine utajifikiria watu wanafanya nini uhariri au journalisti wanatangaza biashara.
Ndio. Yeah. Yeah.
Je, wanajua wamesoma, wameisomea, wanaifanyia njaa nini? Yaani wanategemea msanii au mtu wengine na wamwambia, oh, producer au nani journalist vipi, icubahirotv tunawaomba, wanataka wapige magoti, wanataka yani wailie.
Ndo awatafute. Yeah. Walilie.
Na kuna wengine wanachoresha ma. Kuna wengine wallahi dini ya Mungu unachoreshea habari wewe journalist, ina maana na nyinyi kwanza, nyinyi mko tofauti.
Ndio. Producer ni njaa.
Wengine tukisema ni njaa itakuwa ni matusi, tuseme wanafanya vitu hawajui.
Tukisema ni njaa. Hawajui.
Yeah, unajua mtu akifanya vitu hawajui analeta kila aina yote ya mikorogo, yani ya uchafu kwenye kazi.
Yeah.
Lakini tunawapongeza sana icubahirotv, Mungu awabariki, na msifanyie tu hivyo Emmy au Buja Record.
Asante sana. Amina. Yeah.
Endeleeni kutafuta habari, endeleeni kutafuta wasanii.
Yeah. Yeah.
Ni kwamba ukitafuta wasanii ndio kukuza muziki wa Burundi. Unajua maendeleo si kwamba mtu mmoja ifanye.
Yeah.
Si mimi kama Buja Record naweza nikafanya music productions, lakini na wewe pia unaleta maendeleo yako kupitia kutangaza muziki.
Yes. Yeah.
Mimi naweza nikatengeneza muziki lakini uko kwenye studio, ila radio, TV na wajournalist ndio unaofanya ujulikane kwa watu wote kwenye nchi nzima.
Ndio. Yeah.
Sasa inabidi muendelee na huo moyo, na mkifanya hivyo big up sana, Mwenyezi Mungu awabariki na watu watawapenda.
Yeah. Thanks.
Ni kama mimi hapa nimeshawapenda ya na watazamaji wanapenda sababu mmetafuta habari.
Yes. Asante sana. Yeah. Ndio. Ndio.
Ina maana napenda kusi sasa wa ndugu watazamaji, wapendwa watazamaji ambao mnaotazama hapa, tuko na icubahirotv online na hapa tuko kwenye Buja Record, na mimi ni MX Pro producer wenu.
TV. Yeah. Buja Record. Yes. Mkali sana.
Naamini ya kwamba mnanipenda mafans zangu, mafans za Buja Record, mafans wa muziki wote wa Burundi, mafans wote wa Lolilo, wa Fariazi, wa wasanii wote, na wasi na wambembeleza, mutufate kwenye icubahirotv.
Ndio. Yeah. Wasanii wote wa Burundi. TV. Yeah.
Kwanza mujiunge ya wajiabone, wafanye subscribers.
Yeah. Wajiabone, subscribe,
Wakimaliza pale msimalizie tu hapo.
comment.
Wa comment. Unajua comment inapana nguvu kwa TV.
Yes. Sana.
Unaweza uka view, ukatizama, ukaenda kule ukabonyeza ile kengele ya kujiunga, lakini bado pale hujampatia mwenye TV au hujapatia journalist nguvu.
Yes. Ndio. Nguvu, yes.
Nguvu ni aje? Ni kwenda pale kwenye comment unaandika, bana, mimi ni mtu fulani, napatikana Ngozi, napatikana mtaa fulani, tunawafuatilia.
Yes. Ndio. Yeah. Yes.
Yule journalist anasema wow, kumbe wanatufuatilia jamani.
Ndio. Wow. Ndio.
Ndio inapatia journalist na TV bidii.
Nguvu.
Ina maana wazidi kucomment, ya wa comment na pia wazidi kushare.
Ndio. Yes.
Kama linki ya icubahirotv, rusha mwenzako apate hii habari, afate hii interview, ndo maendeleo.
Yes.
Nawashukuru sana wapendwa watazamaji, ni Emmy Pro Mix producer wenu, nawapenda sana na mimi nashukuru sana icubahirotv, na sijui kama mna boss pia naye namshukuru sana.
Ndio. Yeah. Ndio. Ndio. Yeah.
Nashukuru kwa sababu mmetuma wa journaliste wenu kwa kutuonesha upendo na kwa kutuonesha maendeleo ya kusapoti muziki wa Burundi, kuwafuata nyumbani, kuwauliza habari.
Anakusikiliza. Ndio. Haya.
Tunashukuru, Mungu awabariki, na siku nyingine karibuni kwenye Buja Record.
Amina.
Yeah.
Asante sana.
Thank you.
Tunawashukuru sana wapendwa watazamaji.
Yeah.
Mungu awabariki.